Unazungumziaje kuhusiana na comment ya Gigy baada ya kusikia kwamba mtoto wako unampeleka boarding na akasema amekuwa ni mtoro kwenye page yako ya Instagram, unazungumziaje?
Zawadi naye na mambo mengi. Anyways, yeye ni mama of course, na kuna vitu vingi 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 ambavyo amenitangulia hususan kwenye mambo ya malezi na vitu kama hivyo. Kwenye namna moja ama nyingine, hili swala mtu yoyote aliyelisikia lazima alilichukulia negative kama ni kweli nafanya hivyo. Wakati mimi nilikuwa na project watu ambao wanashindwa kulea watoto zao kweli na wanahitaji msaada. So siwezi kumlaumu mtu yoyote ambaye alitoa comment yoyote mbaya kuhusu mimi. It means that people love me very much and they care about me and the kid very much. So siwezi nikasema afu watu mbona mna panic? Afu sijui, I can't say that. All I can say is that nashukuru sana kwa sababu kupitia wao nimeona ni kiasi gani wananipenda, wananijali na hiki kitu kimewagusa. Yeah, so that's it.
Karen, kutokana na kitu ambacho umekifanya, unataka kutuaminisha kwamba kwa sasa hivi sio lazima ukakutane na mwanaume upate.
Yes, very much, very much. Yaani ukitaka mtoto sio lazima ufanye physical contact na mwanaume. That is very obvious. Watu wanahangaika sana sana kutafuta watoto kupitia IVF. Nadhani mnazijua, mmezisikia. Lakini wapo ambao hawataki kujihusisha na wanaume, wanaenda wana plant tu mbegu ya kiume ambayo which is a very very simple procedure. Yaani hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukaifanya.
Kwa point yako ni kwamba wanaume wa Bongo hawana kazi.
Kibongo bongo mimi kwa kweli sijaona. Sijaona mimi.
Hawana kazi.
Kibongo bongo, I'm so sorry but sijaona mwanaume mbongo ambaye eti mimi naweza kuwa naye nikazaa naye kwa sasa hivi. Hapana. So no, no, no. That's why nikachukua maamuzi hayo ya kwenda kuchukua mbegu na kuendelea kufanya mambo yangu ili kwanza nisibanwe banwe. Unajua ukishakuwa na mwenza unabanwa mno. Yaani
Huoni kama mwanao utamnyima nafasi ya kuita?
sijamnyima, ana nafasi nyingi, hao wote ni baba zake hao. Yaani ndo nimempa nafasi kubwa sana.
No, kuna ile feelings mtu anakuwa nayo, yani kama unavyomuita Gardner baba.
Ndiyo baba.
Kuna ile feeling unayo wewe kwenye
Sasa yeye imagine wewe ni mwanaume umeoa mke mmoja unasikia raha. Ukioa wanne itakuwaje?
ndio nauliza, hauoni kama umemnyima mwanao nafasi ya yeye kusema baba kama wewe unavyosema kwa Gardner?
Hapana, hapana. Hapana, baba zake ni hao wote hawa. Yaani anapata affection kutoka kwa huyu, kwa huyu.
No, yani kuna feeling ya baba. Yani kuna feeling ya kuwa na baba huyu special baba.
Humu ndani ana baba yake tayari, huyu baba yake mdogo. So hawezi kukosa affection hiyo.
Unatuvuruga, unajua kuna special father, yani ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.
Inatosha.